Katika ukurasa wa mtu mzima Rajab Abdulkaar almaarufu kama Harmonize ameposti picha ya mwanadada ambaye anafahamika kama Anjella na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Queen Anjella in Zanzibar, her first music video ever. It's gonna be fun. Thank you for blessing me Queen. Mungu akutunze na akusimamie kipaji chako kupitia huu wimbo. Basi akafungua milango mingi ya furaha na upendo. Nikitazama sura yako na kiona kitabasamu kimeanza kuja. I love you sister, kama amemtag Anjella. Baada ya kuwa amepost hivyo, watu wengi wamekuja kuweka comment kwenye comment section, lakini kikubwa ni pale ambapo post hii ilikuwa imepata likes 50,595, lakini imepata comments 1458. Mtu ambaye anafahamika kama Official Freddy Montana akasema bro, una type na vidole vya miguu. Akamtaga Harmonize Diesel, lakini Young Scales kaweka emoji za love. Watu wengi wameweza kudondosha comment tofauti tofauti. Kwa mfano mtu ambaye anafahamika kama Nick Mastori kasema we piga kelele kwa Anjella yake, lakini Mikemati kasema Anjella welcome, utahiti hadi ushangae. Huyu mwingine kasema relax, ukiwa unaandika Kiingereza unakosea hata Kiswahili pia. Huyu mwingine kasema Anjella yupi tena jamani? Huyu mwingine kasema akaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema atampita Ebitoke kwa uzuri. Huyu mwingine kaweka emoji za fire kasema mtoto mrembo na hajapaka makeup, sasa kipaka je? Jabres Amo, Mungu akuweke na huo huo moyo ndugu yangu. Huyu mwingine kaweka emoji za fire na love, lakini Miriam Mgaya kaweka emoji za fire na love pia. Official Santana TZ ikasema dada yetu kaweka emoji za fire. E bana, hiyo ndio post ambayo ameweza kuiposti mtu mzima Harmonize Amonenga kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. E bana, watu wote tunafahamu kabisa kwamba siku ya tarehe 13 mtu mzima Harmonize alikuwa kule Zanzibar na ambapo alienda kufanya performance katika mechi ya fainali ya Mapinduzi ambayo ilikuwa ikifanyika kati ya Simba pamoja na Yanga, na ambapo Yanga ameibuka mshindi mbele ya Simba, ambapo dakika 90 ziliisha bila mtu yeyote kumfunga mwenzake, lakini wakaingia kwenye matuta na Yanga akaweza kushinda na kuweza kutoa kombe hilo, ambapo ameweza kutoa zawadi ya shilingi milioni 15 na mwenzake Simba ameweza kutoa zawadi ya milioni 10, huku mtu mzima Onyango all the way from Simba akiibuka kama man of the match wa mechi hiyo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, wasanii kutokea Tanzania ambao walikuwa wamepata nafasi ya kuweza kuperform katika tukio hilo ni Harmonize pamoja na mtu mzima Nandy na Ndela all the way from Tanzania bara, na wakaenda visiwani kuweza kufanya performance hiyo. Lakini kikubwa ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize ni kuweza kumove au kutoka kibongobongo na msanii wake, au this time around msanii ambaye anamsaidia anafahamika kama Anjella, na ameenda kushoot naye video. Kutokana na hii post inaelezea the way ambavyo Harmonize ameweza kuambia Watanzania kwamba ameenda na Anjella kule Zanzibar kwa ajili ya kushuti video yake ya wimbo wake ambao aliurekodi kupitia katika studio za Harmonize ambazo zinafahamika kama Beta Sound. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around, kuna vitu vingi vinaendelea mtandaoni, lakini kabla sijakufikisha na hizo issue ambazo zinaendelea kutrend mtandaoni, kwa mfano moja ya issue ambayo ina trend ni Harmonize, kitu ambacho alikiimba kuhusiana na Mama Dangote kule Zanzibar. Lakini hivyo hivyo kuna issue tofauti tofauti zinaendelea kufanya poa katika mitandao ya kijamii. Kabla sijakufikisha mbali, inabidi nikwambie the way ambavyo ngoma za Harmonize ambazo ameziachia this time around, the way ambavyo zinaendelea kufanya poa katika digital platform tofauti tofauti. Harmonize wiki mbili zilizopita aliachia nyimbo ambayo inafahamika kama Wapo. Wapo wameitazama watu jumla milioni 2 katika mtandao wa YouTube. Imepata likes 45,000 na dislike 2800, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2. Lakini hivyo hivyo imekaa namba 14 on trending kwenye trending tab ya ngoma zinazo trend hapa nchini Tanzania, kitu ambacho si cha kawaida. Ibana milioni 2 ndani ya wiki mbili si kitu cha kawaida, ni kitu cha kuweza kumpongeza mtu mzima Harmonize. Lakini hivyo hivyo ngoma yake Anajikosha imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu 616,000, huku ikiwa imepata likes 18,000 na dislike 1200, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2.23. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around, mtu mzima Harmonize anazidi kupokea sifa nyingi kutokana kwamba tayari ameshaanza kushindanishwa na yule bosi wake na si mwingine mtu mzima Diamond Platnumz, the King, sio Zechi Budichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tukimfahamu kama CEO wa record label ya Wasafi. Na Diamond Platnumz akifahamika kama mtu ambaye alimtoa Harmonize, this time around anatamba na ngoma yake ya Wa. E bana, Wa imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, imetazamwa na watu 31,000, imepata likes 320,000, imepata dislike 19,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Diamond Platnumz King sio Zee Chibudi Chibudenga, toto la Kimanyema na majina mengi kibao, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abduli kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kama Managing Director wa Wasafi TV, Wasafi FM pamoja na Zoom Extra na ish tofauti tofauti kaa hizo. This time around mtu mzima Harmonize anazidi kutoa ushindani mkubwa kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz King sio Zee Chibudi Chibudenga. Watu wengi wameweza kuchangia maoni kutokana kwamba Harmonize amepata nafasi ya kwenda kuperform katika Mapinduzi Cup ambayo imefanyika kule Zanzibar. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Diamond Platnumz King sio Zee Chibudi Chibudenga ameshuka kimziki, ndo maana hajaweza kuitwa kwenda kufanya performance. Sasa ninachotegemea, nategemea kwamba una maoni yako utaweza kuyadropisha kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu, yameandikwa subscribe, utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na utakuwa ukipata zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na nilikuambia mapema kwamba kuna issue ambayo inabidi nikusogeze nayo this time around ambayo inahusiana na Harmonize. E bana, Harmonize akiwa stejini kule Zanzibar siku ya tarehe 13 Januari 2021 ameweza kuimba kipande cha ngoma yake ambayo inafahamika kama Wapo, na akakifanyia remix hapo hapo stejini. Na remix ilikuwaje? Harmonize, kwa sababu kutokana na kile kipande kinasema hivi: kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, basi wapende wote, sio mmoja analia anacheka na mwingine analia bila msaada wowote. Sasa Harmonize akiwa anaimba stejini amesema kwamba kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, basi wapende wote, sio baba Dangote analia alafu mama Dangote anacheka cheka. Bana, hichi kitu kimeweza kwa surprise mashabiki wengi wa game la muziki wa Bongo Flava kutokana kwamba kipindi Harmonize ameimba issue hii katika wimbo wake wa Wapo, watu wengi waliweza kuichukulia simple tu, hawakujua kama Harmonize ataweza kutamka direct kwamba mtu ambaye amesema katika wimbo huo ni Mama Dangote, lakini kupitia katika stage ya Mapinduzi Cup ambayo imefanyika katika uwanja wa Amani kule Zenji Zanzibar, Harmonize aliweza kuunlock mbele ya mashabiki zake na kuweza kutaja jina kabisa kwamba kama Mama Dangote ana enjoy life nini, na Baba Dangote anahangaika, kwa nini umpende mama tu usimpende baba? Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi inazidi kuwakosha na inazidi kuweka poa kabisa. Sasa usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.